Hizi zinaitwaje hizi ambazo unazifanya? Mara nyingi tumekuwa tunakuona huko na Baby Drama.
Ah.
Mnakuwa ni za kwenu wenyewe, staili zenu wenyewe.
Ya, staili ni zetu wenyewe. Sasa hivi tumefikia hadi kuwa na nyimbo zetu wenyewe, hadi mabiti sasa hivi tunacheza kwetu wenyewe.
Okay.
Ya.
Mnatengeneza studio.
Tunaingia studio, tunampa nini producer idea, tutengenezee mwenendo fulani hivi, afu sisi tunakuwa tunapita nao.
Okay.
Kwa hili la kwenu ilibiti.
Ili la sasa hivi ili sio langu.
Sio la kwao
Sasa ila ili ndo limefanya sasa mpaka nimeamua sasa nifanye vyangu mwenyewe, kwa sababu unakuta kama hivyo mimi nikipata tu vibe labda natunga challenge afu inaenda kishaenda, nakuta kama hivyo naipandisha nyimbo. Unakuta kama hii nyimbo kama hii kwa hapa Tanzania asilimia nyingi mimi ndo nimefanya watu wote wameijua.
Okay.
So nimeona kama ni promo ya bure ambayo nimemfanyia mtu, kwa hiyo nimeamua kwa sasa hivi naamua nifanye mwenyewe.
Umefanyia mchezi.
Naona vitu vinaenda, Mungu ana bless. Yeah, hivyo mzee.
Tunaona chemistry yako na Baby Drama.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wanaipenda sana.
Yeah, sure.
Hivi kuna wakati inakutia ugumu, unakutana na changamoto labda watu ile kusema kwamba dadi pale atakuwa kweli atoki na yule pale.
Anaishi.
Atakuwa bwana anatoka naye yule.
Alafu mimi hizo nimekutana nazo nyingi hizo.
Sana.
Zinakukata hizo unakutana nazo pia?
Sana, sana. Yaani kiukweli Baby Drama mimi ni mshikaji wangu sana. Hiki kitu sijawahi kuongea naongea hapa leo hii. Wengi tulikuwa tunafanya kama couple fulani ya design ya watu waliokuwa wapenzi. Lakini behind scene yenyewe kabisa ni hauna ukweli huo kwamba mimi na mahusiano yangu na yeye ana mahusiano yake huko, ila sasa ndo kama hivyo mimi baba nikishaachika huko kwenye kupata demu mwingine bana, mama mama kila ukitia verse, demu wako si drama.
Inakuwa Yeah.
Bwana, unakuwa unatumia nguvu nyingi yule mwanangu.
Okay.
Mixer onyeshe chat nini vile tunavyochat kishikaji ndo labda kidogo naweza kawashega. Kwa hiyo changamoto hiyo inanisumbua sana kitu.
Okay. Of course, kwenye upande sasa wa mahusiano ambayo nyinyi mko nayo, Baby Drama na mahusiano yake tunajua, na una mahusiano yako, inaleta changamoto gani kwenye mahusiano ambayo sasa mko nyinyi?
Ya, tupo hapo. Changamoto inakuwa ni labda unakuta sometimes unajua tuna clip zetu zile, yani kuna kwa sababu kama unavyoona sisi tuna act kama watu waliokuwa wapenzi.
Wapenzi
Kwa hiyo kuna sometimes unavyoongopea watu lazima uongopee uongo unaofanana na ukweli.
Ukweli
Sijui ushaelewa. Kwa hiyo kuna uhalisia fulani unahitaji kama ufanyike hivi wa kimahusiano.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa hiyo unajikuta ile kwamba tukishapiga tumepeleka sasa ishaenda mjini.
Mjini
Huko simu inakuwaje? Sasa da. Sometimes tunabidi tumie sana nguvu kumuelewesha mtu kwa sababu tumueleweshe bwana hii ni kazi na vitu kama hivyo.
Ni kazi.
Kwa hiyo unakuta changamoto inatukabili sana ni hivyo. Kuna muda mwingine unataka kufanya ukweli, uongo unaofanana na ukweli, sasa inajikuta pia inatukosti kwenye mahusiano.
Okay, hapo hapo kuna stories nilizisikia bwana Mautamsanya by the way, kwamba wewe hauko sawa na manager wa Baby Drama ambaye ndo mpenzi wake, kutokana na hizo hizo mitikasi kwamba bwana, yani inaonekana kwamba sawa ndio mnafanya kazi, lakini mbona kama kuna wakati mnavuka mipaka, mbona kama nyinyi wapenzi, unajua zile
Yeah. Nah, hamna bwana. Iko kitu sidhani. Mimi mwana
Haujai kuzingwana kabisa na manager wa Baby Drama ambaye ndo mpenzi wake?
hamna, sijawahi kuzingana naye. Tusema tu ni hivyo tu, yani sometimes kama vile sio anavyokuambia changamoto inayokuwepo, mtu anakuta sometimes anashout, lakini tunaelekezana afu vitu vingine vinakuwa vinaisha.
Mnaendelea.
Haijafika sehemu labda mkakaa pamoja mkasema, mkaona bwana mambo yashakuwa mengi sasa hivi, maneno ni mengi, mtu achane na hizi, kila mtu afanye mambo yake.
Tukisema kila mtu afanye mambo yake na maana tunasambaratika sasa, DJ Daddy wewe kule, Baby Drama huku. Nafikiri hiyo sijui. Swali gumu sana hiyo.
Noma.
Sijui kama inawezekana itakuwaje, sijui yani.
Okay,
Au vipi?
Yeah.
sawa.
Here we go. Fresh Weekend.